Mambo. Siku moja nikiwa kwenye mihangaiko yangu nilikutana na demu. Waswahili wa sasa hivi wanasema piskali, ila sisi zamani tulikuwa tunasema mrembo kupitiliza. Masumbuko akanirekebishia mambo. Tumeingia gesti. Nikaanza kujiuliza huyu demu namwanzaje kumwambia kwamba nataka. Wakati tunafika tu yule demu akatoa laptop kaanza kubonyeza bonyeza hapa kwenye kiti, kama jamaa alivyokuwa anasema kwamba usiomba kakaa kwenye kiti. Akaanza kubonyeza bonyeza, nikauliza baby vipi? Shaanza na kumuita baby. Baby vipi? Nikasema natuma ripoti. Nikasema haya. Nilitaka nifanye jambo ili ajue kwamba mimi nahitaji. Nikafumua yale mashuka yote yaliyotandikwa pale gesti, nikaanza kutandika upya. Kasema mbona hanielewi? Nikashusha neti na ile nikaweka. Kasema nikawa najipitisha mbele yake kwamba labda atajiongeza. Kasema aha, kumbe huyu hanielewi. Kasema ngoja nikaoge. Nimeenda bafuni kuoga, nikasema huyu nifanyeje ili anitamani tuende tukafanye tunachotaka kufanya hapa. Nikafunga taulo nusu tako hivi. Nikafunga taulo nusu tako, nikasema aha, ngoja nipite mbele yake. Nimepita na kata. Ameniangalia tu hivi akacheka, akasema ameua show. Mimi nilijua labda ataniona.